Had about 2,000 students at a time.
Baadhi ya shule tumekuta maelfu ya wanafunzi
Another school about 900 students at a time.
na wengine tumewakuta mamia kwa wakati mmoja.
It was a beautiful experience.
Ilikuwa ni jambo la ajabu sana na zuri.
As God's power began to move among students and their teachers,
Na Mungu ametembea kati ya wanafunzi na walimu pia ametembea.
God baptized them with the Holy Spirit, setting them free from the power of evil spirit. It was beautiful.
Na Mungu ameonekana akiondoa roho mchafu ndani ya wanafunzi. Ilikuwa ni jambo zuri sana.
And we went with three of his young men, BB and the other two, they were there.
Na tulikuwa na vijana watatu, wawili ambao tulikuwa nao huko kwenye huduma.
And I'm happy that we have young people like that who can give their time to serve God.
Na nina furaha napowaona watu ambao wanaweza wakamtumikia Mungu, vijana wadogo kama hao.
Since I've come every Monday, Tuesday, Wednesday, Ibrahim has been around to interpret for me in the school.
Nipo tangu nimefika hapa nimekuwa nikimuona Ibrahim akimkalimania hapa kila siku anapokuwa hapa shuleni.
This means a lot to me. If young people can find time, it means a lot to me. I like it.
Hii inamaanisha sana kwangu.
The young people can find time to serve God like that.
Nimeipenda sana. Na vijana wadogo kama hawa kumtafuta Mungu na kumtumikia.
At home, there are two young girls at home, Faye and what's her daughter's name now? And they minister to me every day. Cook, wash my clothes.
Nimefurahi kuona mabinti wadogo Irene na Faye wakinipikia chakula na kunihudumia kila siku pale nyumbani.
Every morning, Angel is there to open the office, set everything up for the Bible school.
Kila siku asubuhi wanafungua ofisini, wanasafisha pale. Angel anasafisha pale ofisini kila siku asubuhi tunapofika.
The children church teachers, they were there doing their work also.
Na walimu pia tunafanya kazi yao vizuri.
My brother will let, okay, the one who led the song now will be here in the morning, will have put his chair in place, dust everywhere, clean up everywhere.
Kijana wetu pale anakuwa kila siku hapa akifanya usafi hapa kanisani, kila eneo la kanisa.
I saw another one this morning, I don't know his name, he was early this morning too, was cleaning this year. Young boy.
Na namuona pale kijana mwingine pia sijui jina lake, anakuwepo hapa pia akifanya usafi kila siku.
We should thank God for this.
Mchungaji, asante sana kwa hili.
Come on, let's thank God for this.
Kanisa tupige makofi kwa ajili yao.
That Jesus has captured the heart of young men. We should thank God for this.
Pia Yesu anafurahi kuona vijana kama, lazima tumshukuru Mungu katika hili.
Their colleague in the world who do not know Jesus, they are looking for boyfriend and girlfriend all over the place.
Kuna wengine wako huko nje wakitafuta mabibi na mabwana kila mahali, wapenzi maana yake.
Jumping the fence of one house to go and meet some woman to have fornication.
Alafu muda mwingine huko wanakutana huko wanafanya uzinzi.
Doing drugs, smoking in one corner.
Wengine wanafanya kuvuta sigara na bangi kila kona huko.
But here you are seated, filled with the Holy Spirit of God.
Lakini we hapa umekaa huru ndani ya Roho Mtakatifu.
Father, I thank you for this young man and young woman.
Baba, nakushukuru kwa mama na baba ambaye yuko hapa.
Your own drug is Jesus.
Wewe kinywaji chako ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Oh, precious is the flow that makes me white as snow.
Imba naye hiyo nyimbo. Amen. Amen.
No other fount I know. Nothing, nothing but the blood of Jesus.
Yake Yesu. Amen.
That's what it says. What can wash my sins away?
Amen.
Nothing but the blood of Jesus.
Karibu mwabudu pamoja na. Hakuna kingine bila damu ya Yesu
What can make me whole again?
kitakachonifanya kuwa imara tena,
Nothing but the blood of Jesus.
si kingine isipokuwa ni damu ya Yesu.
Oh, precious is that flow
Hii damu ya Yesu
that
ni ya thamani sana.
makes me white as snow.
Inanifanya mimi kuwa wa thamani.
No other fount I know.
Hakuna vingine ninavyovijua.
Nothing, nothing but the blood of Jesus.
Hakuna isipokuwa ni damu ya Yesu.
Before the Father, we are holy, we are clean.
Kabla ya yote tuko safi, tu watakatifu.
It's not holding any sin against us.
Sio kwamba uko mtakatifu tu
We are his precious children.
au kwamba una furaha kuwa mtoto.
And he has called us out of the world to serve him.
Ametuita ili tumtumikie.
And one important area he wants us to serve him
Na sehemu kubwa ya muhimu ni kutumika.
is in the area of giving.
Ni sehemu ya utoaji. Sehemu nzuri ya kutumika ni ya utoaji.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Kwa Yesu alitupenda na akatoa mtoto wake wa pekee.
God is a giver.
Yesu ni mtoaji.
He gives eternal life.
Alitoa mtoto wake.
He gives forgiveness of sin.
Alitoa
He gives deliverance.
kwa ajili ya dhambi zetu.
He gives healing.
Alitoa uponyaji.
He gives prosperity.
Alitoa mafanikio.
We should be like our Father.
Lazima tuwe kama Baba.
We should be full of giving and giving and giving.
Lazima tuwe na tabia ya kutoa na kutoa na kutoa.
We give our love to Jesus.
Kwa sababu tunavyo vingi kwa Yesu.
We give his love to our neighbor.
Lazima tuonyeshe upendo kwa majirani zetu.
The grace of God in us, we give it to men also.
Lazima yale tulionayo tuwape na wenzetu pia.
Amen.
Amen.
I'm looking for the day that God is going to bless this man of God financially and this church financially, that people like Bibi, this my is holding the camera, the other one who is holding the whatever rank, can be employed full time and they can be paid and they are serving God in the church.
Amen. Anamshukuru Mungu. Mungu ambariki mtumishi wa Mungu na watendakazi wote ambao wanafanya huduma hii ya kamera, awabariki sana na kuwazidishia.
Because in a big church, there should be the ICT department.
Kwa sababu katika kanisa kubwa ninapokuwa
You have the
kiwepo kitengo cha TEHAMA kwa maana ya kompyuta na vifaa hivi vya network.
yes, computer, all this gadget. I look for a day when your boy Bibi will be in the studio.
Okay. Ili kwamba mchungaji anapokuwa pale awe kama yuko studio, taarifa hizi ziwe zinaruka nje.
And he can have all the engine, all the mix and be able to do this work very well.
Ili awe kuwepo mazagazaga yale ya mixer vitu gani nini yakae pale studio.
God will do it.
Mungu atafanya hivyo.
I said God will do it.
Mungu atafanya hivyo.
Amen.
Amen, amen. Utaelewa tu.
But do you know how God is going to do it?
Unajua Mungu anaweza akafanya,
He's going to use Baba. He's going to use Mama. He's going to use you.
anaweza akamtumia kaka, akamtumia mimi, akamtumia mama hapo.
He's going to use me. He's going to use all our partners.
Anaweza akatumia kifaa chochote kile. Amen.
I'm talking about money. This money. Money. What do you call money here?
Nazungumza kuhusiana fedha, chanzo cha mapato, fedha.
Financial resources. This money. As pastors, we are careful talking about money.
Wachungaji tuko makini sana tukizungumzia kuhusu fedha.
We don't want people to label us, oh, these prosperity preachers have come. Money, money, money all the time.
Tuangalie sasa hivi mahubiri ya mafanikio yako kila kona, tunaongelea tu fedha, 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 fedha.
We want to be careful. People don't see us as beggars who are begging for money from people.
Tunataka kuwa makini. Kuja unahitaji Yesu.
But when it comes to material things of this life, you want to buy, you want to have this, you want to have that, you need money.
Chochote unachotaka ufanye, kununua, kuvaa, unahitaji fedha.
And God has promised to meet our need and to provide for us.
Na Yesu ametuahidi kutupa vitu hivyo.
So when we talk about the blessings of God in the Bible, God's blessing is beyond money.
Nataka nizungumzie kuhusu baraka za Yesu ambazo ametubariki kupitia fedha.
In the land of Egypt, the what do you call the midwife?
Ardhi ya wana wa Israeli,
The nurse or the midwife, okay.
wauguzi wa Misri, midnight.
Okay.
Wale wauguzi wa nchi ya Misri.
Pharaoh said they should be killing all the firstborn of the Israelites.
Farao aliwatuma kwamba
Kill all the firstborn.
Farao aliwatuma kuwaua wazaliwa wote wa kwanza.
But the midwife, they kept the firstborn from being killed.
Lakini wale wakunga wakawa wanawasaidia ili asiwaue.
Right on Exodus 2, you see Exodus chapter 2, the last three verses. You see there. Exodus chapter 2.
Kutoka 2
Okay. You see there. The Bible said,
unaweza ukaona hayo anayozungumza kwenye Kutoka 2.
because the two midwives, they feared God.
Anazungumza kwamba wakunga wawili wenye hofu ya Mungu,
Pharaoh said, why are you not killing the firstborn of the Israelites?
Farao akawatuma kwamba wanatakiwa wawaue wale wa Misri.
They said, the Israelite women are very strong.
Lakini wale wanawake wa Kimisri walikuwa ni wenye nguvu sana.
When they have a baby, they carry their thing and they go away.
Walikuwa wakijifungua mtoto wenyewe na kwenda kumficha.
They are not like the Egyptians women.
Walikuwa sio kama wanawake wa Misri.
And the Bible says God did well with the midwife. God treated them very well.
Lakini Biblia inasema Mungu alifanya kazi na wale wakunga, akawafundisha vizuri sana.
And God built God built houses for them.
Na Mungu akajenga nyumba kwa ajili yao.
So the blessing of God is not just money. Building a house for you too is the blessing of God.
Kwa hiyo baraka za Mungu sio tu fedha, lakini akikubariki tu kwa ajili ya afya ni zaidi ya fedha.
Amen.
Amen.
You want God to build a house for you? Yes.
Wengine wangapi mnataka
He has built one for me. I want to build one.
baraka zinakwenda kuwajengea nyumba? Baraka za Mungu zinakwenda kuwajengea nyumba.
Your pastor invited me on Easter Monday to his house. Your pastor, what was the name of your pastor? I keep forgetting. Huh? Okay, Pastor Lame invited me on Easter Monday.
Mchungaji Lameke alimwalika Jumapili iliyopita ile.
As we were approaching the house, you know, my Lord, you know what came to my mind? I said, oh, this and that church.
Tulipokaribia pale nyumbani kwake tuliona
Because
kama nyumba yake ni hekalu la Bwana, ni kanisa.
it was a huge house.
Kwa sababu ilikuwa ni nyumba kubwa.
Oh, I said, this and that church in this place.
Nikasema, pastor, hili ni kanisa au vipi?
I said, Bishop Oscar has planted another church in this place.
Nikasema sasa mchungaji Oscar amejenga kanisa lingine Songwe huko.
You don't have to build a house of pastor.
Kwa sababu ilionekana kama ni kanisa la mtumishi wa Mungu.
I look around, I walk, I said, my God,
Nikaa natembea mle ndani nasema hii ni nzuri.
this is good. The Bible says God is a, she became a queen.
Nikasema Mungu alimpa kibali Esther akawa malkia.
From a slave girl to a queen in the palace.
Toka kwenye wanawake watumwa kuja kwenye umalikia.
Many beautiful ladies
Mabinti wazuri wote
who have been prepared for King Ahasuerus.
ambao walikuwa wakimtumikia. Amen.
I don't want God to give me money.
Sitaki mimi unipe fedha.
I want God to make money my servant that I will send here and there and there and there.
Nataka wewe ufanye kazi Mungu. Okay, Mungu hatengenezi pesa ili umtumikie, ila anataka wewe ufanye kitu kwa Mungu bila kutumia fedha zako wewe.
Thank you, doctor. I want God to make me a distributor of his blessing.
Nataka Mungu anifanye mtu wa kugawa baraka.
Distributor of his blessing.
Niwe ninagawa baraka, nagawa baraka, nagawa baraka.
Amen.
Amen.
What about Moses?
Vipi kuhusu Musa?
He was a shepherd in the wilderness.
Alikuwa ni mchunga kondoo huko jangwani, huko porini.
When God laid his hand upon Moses,
Lakini Mungu alipomtokea Musa akawa ni nabii wa Mungu.
he became a prophet of God. And he told the Red Sea,
Na akasema
part into two.
ya aliigawa bahari ya Shamu
That is bigger than money.
ambayo ile ilikuwa ni kubwa kuliko fedha.
When I become God's voice
Tunapozungumza sauti ya Mungu juu ya ardhi hii,
over this land. Sometimes ago, Bishop told me this story.
nasema Mchungaji Oscar alinipa story moja.
He had a guest from abroad. I don't know, this Muzungu friend of his own. I don't know which of them.
Alikuwa na rafiki yake mzungu toka huko nje huko, na akaenda huko Rwanda
And they went to Rwanda. See, Burundi is the capital.
Ikulu,
Presidency, you can't just go to the place, presidency.
kwamba huwezi kwenda sehemu ya rais
And the bishop said, a kind of a boldness came upon him
na mchungaji aachilie fedha kwa ajili ya kazi yake.
for his work. So you can become another Moses,
Unaweza ukawa kama Musa, unaweza ukawa kama Esther, unaweza ukawa kama Daudi.
another Esther, another David. These are people who gave God their life, not even money.
Hawa ni watu waliotoa maisha yao kwa Mungu na sio fedha,
And they became all that God wanted them to become in their life.
na walikuja kuwa ni watumishi wa Mungu kwenye maisha yao.
God has called us to be partners with him.
Mungu ametuita ili tuwe washirika pamoja naye,
And one way we do this is to release our resources for the work of God.
na kile tunachofanya ni kutoa tulicho nacho kwa Mungu.
Now, quickly, let somebody help me.
Na sasa
Come, bring a chair. I need a chair. I need a chair.
nataka mtu anisaidie hapa.
Maybe anyone, maybe one that is there. You are going far? Okay. Okay. Do quick. Just bring any chair. Bring any chair.
Okay.
Aha, doctor is very smart. Bring any chair. Aha, bring it. Then you come, my friend.
Aya, rafiki yangu njoo hapa.
Come, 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 my interpreter. Come, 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 come this way, this way.
Rafiki yangu njoo hapa. Come.
Okay.
Okay.
Bring this, one of the... Aha, one very day in the Bible, Jesus sat like this.
Okay. Yesu alikaa namna hii.
It was offering time.
Ilikuwa ni muda wa matoleo.
If Jesus sat here today,
Kama Yesu angekaa hapa leo na ikawa ni muda wa matoleo, na hapo nakuja niko nacheza namna hii,
and it was offering time, as I'm coming dancing, and I saw Jesus sitting there,
hapo namkuta Yesu amekaa pale,
I will change my mind.
nitabadilisha akili zangu,
Because when I was coming,
kwa sababu nilipokuwa nikija, nilipokuwa nakuja,
1,000 shilling
Nilikuwa nimeshika shilingi 1000, alafu niko nacheza mziki.
coming.
Alafu namkuta Yesu amekaa kwenye kiti pale.
And I see Baba, Baba Jesus.
Nitaificha mfukoni haraka na kubadilisha, alafu nichukue 5,000.
I will take 5,000.
Alafu ili nimuonyeshe Yesu kwamba sasa nimekuja kukutolea, kwamba nimekuja na shilingi 5,000, alafu nakuja niko nacheza.
Or maybe I was coming with 5,000 before. And I singing. And I said, I will change it.
Alafu nikimkuta Yesu yuko pale ananitazama, nitabadilisha na kuchukua shilingi 10,000.
I will take 10,000. Because human being are the same.
Kwa sababu watu wanapokuja
With a big offering.
wakiwa na sadaka kubwa, kuna mwanamke
There was a woman in the audience among the people.
huko kwenye jumuiya,
The husband had died. She was a widow.
mume wake alifariki na alikuwa ni mjane, hakuwa na vingi, alikuwa na senti 2.
She didn't have much. She had 2 coins. This one is even of more value than what she had there.
Hii ilikuwa na thamani kubwa kuliko kile alichonacho huko nyumbani.
She was dancing too.
Akaja taratibu, yuko anacheza, akatumbukiza kwenye kikapu na akasikia sauti.
You hear the sound? And he put it there.
Kwa alipoweka pale, Yesu alisikia hiyo sauti ikilia, hiyo senti hiyo.
And Jesus called his disciple.
Na Yesu akawaita wanafunzi akawaambia,
And he said unto them, I watched as men were coming, putting their offering in the box.
nimeangalia mwanamke akiweka sadaka yake kwenye kikapu,
Some put 10,000 shilling.
wengine mmeweka 100,000,
Some put 5,000 shilling.
wengine mmeweka 50,000,
Some even put 500,000 shilling.
wengine mmeweka shilingi 500, 5,000.
Do you know what?
Unajua kwa nini?
Do you know what? That mama that came,
Huyu mwanamke aliyekuja ambaye ni mjane,
who was a widow, and putting just 2 coins,
ambaye ameweka senti 2,
she's the one who did well.
ni aliyefanya vizuri zaidi yenu wote.
She's the one who gave most.
Yeye ndo aliyetoa zaidi yenu.
Mark 12, 41 to 44.
Marko 12 mstari wa 14.
That's what I've just told you now. Thank you. You can take that away.
Hivyo virudishe pale. Marko 11 mstari wa 12.
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
they all gave out of their abundance. They had more. They had more. They had plenty.
walikuwa navyo vingi
So out of the plenty that they had.
na wengine wamezungukwa na vile walivyo navyo.
Okay, let's just read. Let's not rush. Mark 12, 41 to 44.
Ngoja tusome Marko 11 14, Marko 12 14.
I'm talking about stewardship and the widow's mite.
Aliyefika na asome.
Using your money.
Bado tunazungumzia kuhusu mwanamke mjane aliyetumia fedha zake
And the widow who gave 2 penny.
na yule mjane aliyetoa senti 2.
Stewardship and the widow's penny. Okay, Mark 12, 41 to 44. Jesus sat down opposite the place where the offerings were put and watched the crowd putting their substance, their money, into the temple treasury. Many rich people threw him large amounts, but the poor widow came and put in 2 very small copper coins, worth only a fraction of a cent. Calling disciples for himself, Jesus said, I tell you the truth, this poor widow has put more into the treasury than all the others. They all gave out of their wealth, but she out of her poverty put in everything, all she had to live. Mark 12, 41 to 44.
Okay, nasoma. Yeah, should I read, man of God? Okay. Anasema Marko 12 mstari wa 41, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku, hata matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia.
Jesus said, all of them that gave,
Yesu akasema, wote mliotoa
They gave out of their abundance.
Walitoa vile vilivyowazunguka.
They had a lot to fall back on at home in their bank account.
Waliacha vingi huko nyumbani kwenye benki zao.
But this woman, she gave all
Lakini huyu mwanamke ametoa vyote alivyo navyo, ametoa vyote alivyo navyo, ametoa vyote alivyo navyo.
of her living. I'm going to stop. I'm not going to take your time today. I will still continue with this issue before I leave.
Na kwenda kumaliza, sitachukua muda wako mwingi leo.
Jesus showed us a lot of things to learn from this widow.
Yesu alituonyesha upendo kupitia huyu mwanamke mjane.
Number one, it is not the size of the offering that you bring to Jesus that matter.
Namba moja, sio kiwango kinachotakiwa unacholeta kumtolea Mungu,
It is the heart behind that offering.
lakini ni moyo unaokuwa nyuma ya ile sadaka.
It is the motivation. Why do you do it behind that offering?
Ni ule msukumo unaokusukuma wewe kuja kutoa sadaka.
It is the sacrifice you make by that offering.
Ni ile kujitoa kwako unayofanya kwenye ile sadaka, sio tu kile kiwango ulichokibeba.
I'm talking about money in particular.
Nazungumzia kuhusu fedha.
Because we can give God our time. We can give God our time.
Tunaweza tukatoa muda wetu,
Our skill in ICT, we can give God our skill too.
tunaweza kutumia hivi vifaa vyetu pia au ujuzi wetu, lakini nazungumzia kuhusu fedha.
But I'm talking about money. Jesus sat
Yesu alikaa akitazama
watching how they bring their money to the treasury.
jinsi gani wanavyoleta fedha kwenye kikapu cha hazina.
He taught them this. That means our offering is important to Jesus.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba sadaka zetu ni muhimu sana kwa Yesu.
He's interested in what we bring. He sat down to worship.
Yesu anatazama kile tunachokuja kumtolea na anakaa anaangalia.
Another thing again. Another point.
Pointi nyingine,
The time of offering
wakati wa utoaji sadaka sio wakati wa kuabudu.
is also a time of worship. We think offering is just what we do. It's testing your heart.
Hapana. Anajaribu moyo wako.
How much does he love me?
Ni namna gani wanavyonipenda?
Does he recognize I'm the reason for his life?
Hivi mimi niliachilia maisha yangu kwa ajili ya maisha yao. Yaani aliachilia uhai wake kwa ajili ya maisha yetu.
How much of my heart is in my son?
Yaani ni namna gani maisha yangu yako kwa wanangu.
That he will come every Sunday. He will see the children here singing.
Kwamba anakuja kila siku Jumapili. Tumeona hapa watoto wakiimba
And I'll be showing him, look at that boy.
na wametuonesha namna gani hapa walivyokuwa wakifanya.
No good shoe. Slippers.
Wengine hawana viatu, wanunulie viatu.
Buy him a pair of shoes. He told you this Sunday, following Sunday, third Sunday, he will not tell you again.
Nikwambia Jumapili, Jumapili ijayo na Jumapili nyingine, waangalie wale ambao hawana viatu, wanunulie viatu.
You will look for somebody who can understand his mind.
Utaangalia vifaa vingine hapa au hapa kijana, mwangalie yule kijana pale, mwangalie yule kijana wa kanisani.
Look at that boy. Look at that boy. The children church. Every Sunday, his cloth is turned at the back.
Kila Jumapili anavaa vitu ambavyo havieleweki, mnunulie nguo.
Buy some clothing for him. This one knows God.
Kwamba huyu atakuwa anamjua
The love of God is shed abroad in his heart.
upendo wa Mungu utakuwa uko ndani yake.
That week,
Hiyo wiki
he called the children teachers.
akampigia mwalimu na tulikutana huko sokoni.
Meet me at the market for this boy. Give it to him.
Akasema huyu kijana mpe, mpe, mpe.
Don't even mention my name. Just somebody give.
Jamani, anatufundisha kwamba tuwe tunajaliana. Unapoona hawa watoto wanakuja hapa mbele wanaonyesha hivyo, angalia mtoto gani yuko dhaifu, kila siku anavaa vibaya, nunua kitu kwa ajili yake kuonyesha upendo. Huo ndio upendo.
I will close on these three things.
Amen. Amen.
So God will show you some need.
Mungu atakuonyesha mahitaji.
Any need God shows you, He wants you to meet that need.
Mahitaji yote anayokuonyesha Mungu anataka wewe uyafanye.
Any problem God shows you, He wants you to solve it.
Mungu huduma yote anakuonyesha anataka ukaifanye.
Sometimes He shows you some problem, you don't have the resources.
Sasa Mungu anakuonyesha vitu na wewe una mtaji.
You said, Father, prove yourself to me that I'm the one who's going to buy this car.
Unasema Baba, niinue na mimi nakwenda kumfanyia mtu, fanya hiki kwa ajili yangu.
Make it easy for me. Give me the resources.
Nipe fedha au nipe chanzo cha mapato, nitafanya kwa ajili yako.
I will release it for your glory.
Nitafanya kwa wengine na mimi pia.
Number two, I'm talking about why you must give sacrificial giving now.
Namba mbili,
When you give sacrificially,
nazungumzia kwamba unapotoa matoleo yako,
when it shows you a need, you don't give the regular offering that you normally give every Sunday.
unapoonyesha
Your 1,000, 10,000, you don't give that regular offering.
Anazungumza kwamba unapoonesha uhitaji, unapoonesha moyo, hautoi sadaka zile ndogo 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 ambazo hazifai,
Because that's one will not meet that need.
kwa sababu watu hawatapata mahitaji kupitia hiyo sadaka yako ndogo ndogo.
Okay, let's assume someone called Bishop and said, my Lord, you talk about the property somewhere, we get one now. If you can just deposit 5 million, they will give it to us.
Anasema kwa mfano, mchungaji hapa anapigiwa simu ghafla na mtu kwamba tunahitaji shilingi milioni 5 na usipotoa hiyo milioni 5 tutauza nyumba yako. Sasa wewe na sadaka yako hii,
The regular offering will not do that.
yani hii sadaka isiyoeleweka haiwezi ikamsaidia mchungaji.
Number two reason why you must give sacrificial offering.
Nasema kwa nini unatakiwa utoe sadaka yako?
When God stir up your spirit,
Mungu atakwenda kuinua moyo wako
when they were building the tabernacle in the wilderness,
na atakusaidia wakati unapopita jangwani.
because of time, Exodus 36, 2 to 7. Exodus 36, 2 to 7.
Kutoka 5 mstari wa 17.
The Bible says Moses called the people together.
Biblia inasema Musa aliwaita watu pamoja.
He mentioned two people in particular, Bezalel and Oholiab, two people.
Aliwaita watu wawili, Bezalel pamoja na Elia,
Those ones, they were builders, they could build. They were builders, they could build very well.
ambao walikuwa ni wajenzi,
And those whose heart stirred him up to come to do the work. Those are going to stir up their heart
na wale ambao walikuwa wanajitoa mioyo yao kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kufanya kazi, na wakawa wanaleta sadaka, wakawa wanamletea sadaka, kila fedha wanaopata wanamletea,
to do the work. And they kept bringing offering. Kept bringing offering. Every morning they brought offering. They brought and brought and brought. Moses said, it is enough.
wakaleta wakaleta sadaka, wakaleta mpaka Musa akasema hii inatosha sasa.
It is enough. When you get to read Exodus 26, you see it here.
Tuangalie Kutoka
Exodus 36. 36.
36:1.
Exodus 36.
Kutoka 36:1.
2 to 7. Verse 2 to 7. Okay, let's read it. Exodus 36, 2 to 7.
Yes, let me read it.
Let's not be too much in a hurry.
Anasema Kutoka 36 mstari wa kwanza. Basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Namba 2. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. 3. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Na hao watu wote wenye hekima walioutumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu walete vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena.
Verse 7. Just about verse 7. They brought offering. It was free will. Nobody forced them. Nobody manipulated them. Nobody made it compulsory for them.
Kwamba Mungu aliwapa moyo wa kutoa kwa moyo wa kupenda, sio kwamba wasukumwe,
They wanted to build a tabernacle in the wilderness.
kwamba walikwenda kujenga hekalu jangwani.
Our bishop, most of them will be calling somebody in Arusha, your pastor there, and they'll be giving him feedback. Muslims are coming to Jesus.
Kuna mchungaji alimpigia simu pastor kwamba Waislamu wanakuja kwa Yesu,
The greatest miracle is the miracle of salvation.
kwamba wanakuja kwa ajili ya wokovu na wanajenga huko.
And they are building there.
So this is what happened to Moses. He was building the tabernacle in the wilderness.
Kwa hii ilikuwa ni kama kwa Musa alikuwa akijenga hekalu, na Mungu akawatia watu nguvu ya kuleta matoleo, na hiyo inatakiwa iwe kwetu pia.
And God stirred the heart of people. It has happened to me too. When God stirred the heart of people,
Mungu anapowahamasisha watu au Mungu, watu wenye imani,
people have faith. We were trying to buy property in Nigeria some years back.
watu
Many years ago, we want to buy a land property.
miaka iliyopita tulinunua ardhi huko Nigeria.
1.2 million Nigerian naira.
Hizo naira milioni 2 huko.
We were a small church.
Ilikuwa ni kanisa dogo,
Even if you stay for 1 year, we couldn't get that money.
kwamba hata ukiingia pale huwezi kupata fedha.
God stirred out of people.
Mungu akatifua mioyo ya watu
The enemy will not take this land from us.
kwamba watu, shetani hatachukua ardhi yetu,
Because by faith, we're already on the land, we're worshiping on the land already. We don't know the owner.
kwa sababu kwa imani tulimiliki ardhi,
We didn't know the owner.
na ile ardhi tulimiliki bila kuwa na mwenyewe, yani hawakuwa na mmiliki wa ile ardhi.
We just colonized the land.
Yani sawa na kwamba unaenda unajenga tu kanisa sehemu, kwamba na siku moja
And the owner show up one day. The children of the owner had died. The children show up one day. The children of the owner.
kwamba siku moja mtoto wa mheshimiwa akafariki,
Said it's our father's land.
kwamba akafariki kwenye ardhi ya babake,
But has been abandoned for many years.
na kukawa na
It has become where they are donkey, where they are putting all refuse. What kind of refuse? Donkey.
anazungumzia kwamba eneo lile lilikuwa ni eneo chafu ambalo wanatupa takataka, ambalo punda huwa wanatupa.
We evacuated the rubbish and began to worship on the land.
Sehemu ile ambayo wanatupa takataka ndo ikawa sasa ndo sehemu wanakwenda kuabudu.
So the son of the man said, 1.2 million Nigerian naira.
Kwa mtumishi wa Mungu mmoja ndo akajitoa shilingi milioni 2 naira za huko Nigeria ndani ya wiki 2.
Within 2 weeks. My Lord and my God.
Bwana wangu na Mungu wangu,
That's a terrible ultimatum. 2 weeks.
kwamba ndani ya wiki 2 na Mungu akawaweka watu kuwa na moyo wa utoaji.
And God stirred up the other people. I preached from Moses building the tabernacle.
Na hii ikatoka kwa Musa wakati akijenga hekalu,
And I preached from Nehemiah building the wall of Jerusalem.
na toka kwenye Nehemia aliyejenga ukuta wa Israeli,
And people began to give all they can give.
na watu wakaanza kutoa walivyo navyo.
One of my pastors was going to buy the wood to roof his house.
Mmoja kati ya wachungaji wake akaleta mbao kwa ajili ya kuwezeka.
100,000 naira. He suspended his house.
Milioni hizo za naira zikaenda zikaezeka pale, na akatoa fedha.
He brought the money. We were depositing the money. 100,000, 50,000, 200,000.
Wengine wakaleta hela. Sasa
1.2 million within 2 weeks.
ndani ya wiki 2 walipata fedha hizo anazozitaja.
I know a man, he was going to pay for his son's final exam. He put a hold to the payment. He said some months, he released the money.
Na huyo mtumishi aliyejitoa aliweza kuachilia fedha hizo ambazo sasa waliwezeshwa kujenga kanisa na sio kuabudia tena sehemu ile chafu.
So, when God stirs up our heart,
Kwa hiyo Mungu anapotutifua mioyo yetu,
we will have faith for sacrificial offering.
tutakuwa na imani ya kutoa sadaka nzuri, na hatutatoa sadaka hizi za ovyo ovyo.
We will not give the regular offering cannot do the job. And finally, the third reason why we need to give sacrificial offering.
Na tunapokwenda kumaliza, unapotoa sadaka ya dhabihu,
When what our brothers or sisters do challenge us.
unapoona kaka dada wanafanya kama kushindana au kuonesha changamoto,
Thank you, sir. Like I told you that one of my members, that day, my Lord Bishop, I didn't plan to
kama nilivyokuambia, mmoja wa muumini wake siku hiyo,
to go to his place at all.
na hakuwa na tegemezi lingine.
Like I was going to go to Yellow. What do you call that place? And I said, no, I'm not going to go to Yellow. Let me go to this other side.
Ni sana kwamba kama haukutarajia kwenda Ulaya halafu unabadilisha maamuzi kwamba unataka kufanya kitu fulani.
And I said, oh, this pastor live here. Let me just check him this morning. Maybe he's in the house. So I went to his house and I knocked the door. He was in the house.
Anazungumzia ni sana kwamba unaenda kwa mtu unafikiria kwamba yuko ndani, alafu unagonga mlango, kumbe unamkuta mtu yuko ndani.
He said, Pastor, I didn't know you'd be coming.
Na alikuwa amemtembelea huyo mshirika, akasema, mchungaji, sikujua kama unakuja, nilikuwa ninajipanga kuja kwako.
I'm planning to come to your hand. I said, oh, there's no problem. I just want to check on you. I'm going to church.
Nasema sasa nilikuwa nataka kuja huko kanisani.
He said, God stir my spirit up
Akasema, Mungu nitie nguvu sasa, na siwezi
that I cannot be alive and have money and the things of God suffer
nina fedha na vitu vinakwenda kuharibika,
and they displace us from that land.
na wametufukuza toka hapo kwenye ardhi hiyo, na huku nina fedha mkononi.
He said, I have 100,000 in my bag, in my hand. I was going to pay for the wood.
Nilikuwa nimekwenda kununua mbao,
But I want to come to you and say, let's take this, deposit it for these people.
na nilipokuja nikaachilia fedha kwamba hii itumike kwa ajili ya watu hawa, na mikono yangu ilikuwa inatetemeka kuchukua fedha, jasho linanitoka, damu ina, yaani fedha ni damu yangu, ni jasho langu, ni nguvu yangu, hii nyumba.
My hand was shaking to take the money from him. This is sweat, it's blood, it's time, it's energy, it's house. So when God challenges you like that,
Kwa hiyo Mungu anapokutia changamoto kama hivyo,
if you are truly his son and his daughter, you take the challenge.
hata kama unafanya kazi, lazima ufanye kama vile unamchallenge Mungu.
Finally,
Hatimaye
2 weeks ago during the Sunday school,
ndani ya wiki mbili, Jumapili iliyofuata,
I told about a Mzungu called Mary Slessor from Scotland.
mzungu mmoja kutoka huko alikotaja, binti mdogo,
A young lady. They said, David Livingstone has gone to Africa, he's dead.
akasema
David Livingstone was a missionary.
mishonari aliyekuja kwa ajili ya Afrika amefariki.
He worked in your environment, he worked in Congo too, all of the environment here.
Alikuwa akifanya tu kwa ajili ya mazingira hayo,
Who will go to Africa
kwamba tutakwenda Afrika,
to go and preach the gospel to the Africa?
tutakwenda kuhubiri injili kwa Waafrika.
And God stirred that of Mary Slessor.
Na Mungu akatutia nguvu.
God said, go and sow your life
Mungu akasema, nenda kauze maisha, nenda kauze ardhi yako na ukahubiri injili.
preaching the gospel to the Africa. And she stepped out.
Na akaanza hatua moja, hatua nyingine.
God was not asking her to bring money now.
Mungu alikuwa haombi kwamba tulete fedha sasa.
God is saying, your life, your entire life, sow it for me in Africa.
Mungu akasema, tumia nguvu yako au nafsi yako kwa ajili ya Waafrika. Maisha yako yote uyapande Afrika.
Like he told Abraham, take your son, your only son Isaac, slaughter him for me.
Kama alivyomwambia Ibrahim kwamba chukua mwanao wa kipekee ukamchinje kwa ajili yangu.
If it was money, that is easy. I make some more money again.
Kwamba hivi fedha ni rahisi au ni kitu cha kawaida.
Young girl.
Kwa hiyo napozungumza hivi,
Like that, my Maasai sister.
mfano yule binti wa Kimasai alikuja hapa
She's not in church today. She came out and they prayed for her.
na nikamwombea, lakini alikuwa na tatizo.
But there's a problem. She had a man she wanted to marry.
Alikuwa
She wanted to marry a man.
anakwenda kuolewa na mwanaume,
That man always falls sick. He was not healthy.
na yule mwanaume mara zote ni mgonjwa.
And this lady said to herself, if I go to Africa
Nikasema sasa hii nikienda Afrika
and malaria mosquito bite this man,
kwamba mbu
it will complicate his health issue.
watamuuma. Unapokuja ukikusanya haya mambo yote, leo unaumwa,
Today we'll be sick, next tomorrow we'll be sick, every day we'll be sick. I will not be able to do what God asked me to do.
kwamba leo unaumwa, kesho unaumwa, hautafanya kazi ya Mungu vizuri.
He went to the man.
Alimwendea yule mwanaume akasema, samahani, Mungu ananiambia sio kukupa fedha sasa, ila kuuza maisha yangu ili nimalize maisha yangu yote kwa ajili ya Afrika.
I'm sorry. God asked me not to give money now, but to sow my life, the remaining years of my life in Africa. You'll not be able to go with me.
Na unataka kwenda pamoja nami?
It's death trap for you.
Hii itakuletea usumbufu.
I'm sorry, you will not be able to continue the relationship.
Samahani tafadhali.
The day of her death, she had no husband.
Sasa alikuwa na mume mmoja,
She came to my country, Nigeria, a place called Calabar in Nigeria.
akaja Nigeria kwa ajili,
I read one day she was going to pass from one village to another village. She could not continue because a lion, a simba, was in the way.
anasema alikwenda huko Nigeria, lakini alishindwa kupita sehemu ile kwa sababu simba alikuwa njiani.
That was the kind of danger that she met, that she passed through to preach the gospel.
Na hiyo ilikuwa ni changamoto ambazo zilikuwa zinamzuia ili asihubiri Injili.
Sometimes God will use that kind of thing to challenge you.
Kwamba Mungu anataka umchallenge.
What is 10,000? What is 1 million shilling?
A young lady, sow your life.
Kwamba unapokuwa na fedha wewe toa maisha yako kwa Mungu.
And I told you how she was sitting one day in front of her house or hut. The what do you call it, a hut? That this African style house made from thatch, grass and a bamboo.
Yeah. Anazungumzia kwamba Afrika nyumba zetu zinakuwa na mambo mengi, mfano taa nzuri, marumaru, na anasema
Remember, she's Muzungu. She's a white woman from Europe.
zile nyumba zinazokuwa zimeezekwa na nyasi kama tunavyoangalia huko Umasaini ndio anazozungumzia.
So she saw this woman had a twin boy.
Kwa huyo mwanamke alikuwa na vijana wawili wa kiume.
One was deformed in his leg.
Mmoja alikuwa na tatizo la mguu
The other one was okay, was healthy.
na mwingine alikuwa yuko vizuri.
She was passing before Mary Slessor.
Alikuwa akipita kwenye matatizo,
Huyo Missionary Mary Slessor
alikuwa anapita na huyo mbele ya missionary huyo aliyemtaja.
Slessor, okay. In that place where they had twins, they kill one of them.
Mbele ya yule missionary.
kwenye eneo hilo
If you have twins, then they kill one of them. In my country, Nigeria, in Calabar.
Okay. Eneo hilo anayozungumzia mbele ya huyo missionary, ukiwa na mapacha lazima wamuue mmoja.
And she was preaching to them the love of Jesus and the power of Jesus.
Kwa hiyo alikuwa akihubiri kuhusu upendo wa Yesu na damu ya Yesu,
That they should not be afraid of the devil. He is powerless. The blood has paralyzed his power.
kwamba wakawa hawaogopi ile nguvu ya Yesu wala damu ya Yesu, wanawaua tu wale watoto,
They should keep their children and don't offer them their children to the devil.
na wale watoto wakawa wanauliwa na shetani.
So when the woman was going,
Kwa yule mwanamke akawa anatembea,
Mary Slessor knew she was going to offer one of the boys to the God River.
na yule mishonari huyo aliyemtaja alikuwa yuko pale
To the God of the river.
akielekea pale mtoni.
Akijua huyu mama anakwenda kutoa sadaka kwenye mto,
Okay. Yule missionary alikuwa pale akijua kwamba huyu mama anayepita hapa anakwenda naye kutoa hiyo sadaka huko mtoni kulikokuwa wanawake.
So when the woman was coming back,
Kwa yule mama akawa anarudi.
she came back with a boy that was deformed in his leg.
Alikuja kwa yule kijana ambaye mguu wake ulikuwa ni mbovu.
And Mary Slessor was startled. She jumped up. What happened?
Kwa ghafla yule kijana akainuka.
This is a good boy.
akamuuliza
Yule missionary akamuuliza
It is the good boy that you offer to the God.
kwamba huyu kijana mzuri ndio unayempeleka pale mtoni ukamtoe sadaka?
There is no God but Jesus Christ, the Son of the living God.
Anasema hapana, Mungu yuko, kuna Yesu Kristo tunayemwamini.
The devil is deceiving you.
Shetani hawezi kukuharibia.
Even if you must offer anything, why don't you keep the healthy boy?
Kwamba huyu kijana kwa nini tusimshikilie na tukamwombea kwa Mungu?
The African woman laughed. Muzungu, Muzungu, you don't know anything.
Yeah.
Muzungu, you don't know anything.
Okay. Na basi akawa yule missionary anacheka kwamba kwa nini haya yote yanatokea.
My God, he called Satan a God.
Mungu wangu.
Say, my God will not take the handicapped child.
Kwamba Mungu wangu hatachukua mtoto kilema.
My God wants me to give him my best.
Mungu wangu anataka uchukue yule ambaye ni mzuri zaidi.
What does that mean to you?
Hii inamaanisha nini?
She was willing to offer the devil the healthy boy.
Alikuwa anakwenda kumtolea shetani yule kijana.
Let's rise to our feet.
Hebu ngoja twende tumalize.
We give sacrificial giving when there is a need. God shows us a need. Don't forget. God shows me a need.
Tunatoa sadaka kwa sababu Mungu anahitaji, anajua haja zetu.
Maybe in the church.
Labda hapa kanisani, labda kwa ajili ya watoto.
Maybe in the life of one of the children. I remember a girl in my church just used to give me battery. Just imagine a battery. So I can be playing my tape recorder.
Nakumbuka siku moja niletewa
Yes, battery to play my cassette.
betri zile kwa ajili ya cassette ili niweke kwenye redio.
She didn't have much. She was a student. She would buy me handkerchief.
Alikuwa mwanafunzi, aliniletea tu betri kwa ajili ya redio yangu.
She didn't have much. She would buy me pen to write.
Wengine wanafunzi hawakuwa na fedha, wakanunulia leso, handkerchief, na wengine wakamnunulia kalamu.
You know do you know my God pay her back?
Unajua Mungu wangu ni mtoaji?
Ask me, how did God pay her back? Ask me.
Ngoja jiulize.
Tell them to ask me. What did God do for the lady?
Niulize
Tell them to ask me.
Mungu alimfanyia nini huyo mwanamke?
Talk to me, talk to me. Say Swahili. Say, Pastor, what did God do to pay back the lady?
Zungumza Kiswahili kwamba Mungu atafanya nini kwa yule mwanamke.
Talk to me.
Muulize.
Say like somebody who has eaten this morning.
Zungumza kama mtu aliyekula leo.
And if you have not eaten, don't worry. Mama Iman will pray for you.
Zungumza kama mtu uliyekula chakula.
Say it out loud.
Yaani zungumza kwa sauti.
Aha. Before I tell you, one day in church, a girl had admission to the Polytechnic.
Kabla siku moja kanisani mwanamke alileta,
Yes, he had admission to the university again in church.
anasema kuna mwanamke ambaye alikuwa yuko university chuo,
No money to pay for the tuition.
hakuwa na fedha ya kulipia kwa ajili ya tuition, na muda wa mwisho wa hilo jambo ulikuwa umekaribia, na tukatangaza kanisani
And the deadline is coming. So we announced in the church. A young person, we didn't let them know the person. The young person in the choir needs so amount of money not to miss admission. Who can help us?
kwamba kukawa na binti mmoja ndani ya kwaya, naye anahitaji fedha, nani wa kumsaidia?
She said, Pastor, I've just gotten my salary. She was a teacher.
Akasema, mchungaji, nimepata mshahara. Alikuwa ni mwalimu.
I can give this, everything.
Naweza nikatoa hii kwa ajili ya hiyo,
So we really need to have a little to it for the person not to miss admission.
kwamba hii naweza nikaitoa kwa ajili ya kumsaidia huyo naye aliyekosa hiyo fedha.
I was surprised.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshangaa.
When God showed you a need, when God showed you a need,
Kwa Mungu anapokuonyesha uhitaji
that is the time to give sacrificially.
kwamba unatakiwa utoe sadaka nzuri,
God bless this my daughter with a good husband,
Mungu akambariki binti huyu na mke na mume mzuri.
a medical doctor. A medical doctor, yes.
Mwanaume,
A medical doctor. Doctor who is practicing in London.
binti
Alibarikiwa na mwanaume daktari ambaye yuko London.
alibarikiwa na mwanaume daktari ambaye alikuwa na yuko London.
Today, their family is in London.
Kwa leo familia yao iko London.
Where she was living in Ibadan, Nigeria, is in the ghetto.
Alivyokuwa anaishi pale Nigeria kwenye kageto fulani,
When I'm going to greet them, I cover my nose.
nikienda kumsalimia anafunika pua zake namna hii.
His family is in London today.
Lakini sasa hivi familia yake iko London.
God is a rewarder
Mungu ni Mungu anayefanya kwa wale wanaomtumikia.
of those who serve him. So anytime God asks you to release your resources,
Kwa hiyo Mungu anapokuambia achilia mali zako, sio kwamba anakudanganya, anataka akubariki.
He's not punishing you. He wants to bless you. He wants to make you have a heart like the heart of God.
Kwa hiyo unapokuwa na moyo kama wa Mungu, twende tusimame kwa miguu yetu.
Let's rise to our feet. Hallelujah.
Amen.
Remember the widows came with two coins. Two coins.
Mwanamke mjane alikuja na sarafu mbili,
And Jesus said she had done well
na Yesu akasema amefanya vizuri zaidi, kwa sababu alitoa vyote alivyokuwa navyo.
because she gave all. How would the woman be able to eat the following week? I don't know.
Na sikujua alikwenda kula nini wiki iliyofuata,
How will she be able to pay her children's school fees? I don't know.
au alikwenda kutoa ada wapi kwa ajili ya watoto wake, sijui.
Every time you give God all,
Kila wakati unapotoa vyote kwa Mungu, unasema Mungu, sina kingine tena kwa ajili, sina kingine kwa ajili ya watoto wangu, sina kingine kwa ajili ya biashara yangu.
you are saying, Baba, I have nothing to take care of myself, out of my children, out of my business. You take care of them for me.
Wewe utajua namna gani kufanya.
Take care of them for me.
Fanya kwa ajili yangu.
God taught me a lesson when I was in school.
Mungu alinifundisha somo nilipokuwa shule.
I didn't know what happened. Maybe I came late. I didn't know what happened that day. They didn't receive the offering.
Sijui nini kitatokea.
Or maybe they had collected the offering before I came to the church. I don't know. Maybe they had taken the offering before I got to the church. I don't know.
Labda wanakupa sadaka kwamba nenda kanisani.
When I was going, I was touching my money like this.
Hapana, hujui. Kwa nilipokuwa ninaenda nilikuwa nashika fedha zangu namna hii.
Is my money still breathing?
Na fedha zangu zilikuwa zikipumua,
Because it was the last money on me.
kwa sababu ilikuwa ndo fedha niliyobaki nayo tu, na nilikuwa ni mwanafunzi
And I was a student. I'm thinking of finishing the exam and then going back home. I have to survive on this money.
na nilikuwa naelekea kwenye mtihani. Kwa hiyo kila nikitembea naangalia fedha yangu.
Even if my father who had died will come back to life, he cannot convince me to convince me.
Kwa hata kama babangu angefariki asingenishawishi mimi nitoe fedha yangu.
Are you still there?
Na nikaa ninaiangalia fedha yangu namna hii.
And then a thought came to me.
Na ghafla akazungumza nami.
Oh, you are going to the church?
Nasema unakwenda kanisani?
Today is Bible study.
Leo ni somo la Biblia.
They're going to ask you to give offering in the church.
Wataomba sadaka pale kanisani.
I said,
Nikasema
I What am I going to do now?
Nakwenda kufanya nini sasa?
Will I give? Should I not give?
Hivi naweza nikatoa fedha yangu kweli?
Should I give? Should I not give?
Hivi naweza nikatoa au nisitoe?
If I give, how will I eat ugali?
Hivi nikitoa sitakula ugali.
If I give, how will I take transport back to my home?
Nikitoa sitapata nauli ya kurudi nyumbani.
Should I give? Should I not give?
Hivi naweza nikatoa au nisitoe?
I said, oh my God.
Nikasema, oh Mungu wangu.
I was talking to myself.
Nikanajiuliza mwenyewe, acha upuuzi kama huu.
Stop this nonsense. You know God more than this.
Unajua Mungu.
Ah, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, God.
Nikasema hapana, hapana, samahani, samahani.
My Lord Bishop, I got to the church.
Kwamba mchungaji, nilikwenda kanisani.
They were about saying the grace, closing the church, closing the fellowship.
Ilikuwa ni jumuiya, kanisa la jumuiya.
What happened? Did they forget to take the offering?
Ikafika wakati wa kutoa sadaka.
They didn't call for offering.
Na
They did not call for offering. No offering.
hawakuita muda wa kutoa sadaka.
Have they taken the offering before I came in?
Kwa hiyo sikuchukua sadaka nilivyokuwa ninakuja.
They said the last prayer.
Nikasema kwenye maombi yale ya mwisho,
God said, God bless you as you go back home.
akasema Mungu awabariki mnavyokwenda nyumbani.
In my culture, we do like this.
Hapa kichwani kwangu nikabeba mikono namna hiyo.
Kwenye utamaduni wao
We do like
Au kwenye utamaduni wao
wanafanyaga hivi,
this.
wakisikitika wanaweka mikono kichwani.
It's like God is saying, do you see yourself now?
Maana unaona sasa.
Do you see yourself now?
Unaona sasa.
So go and build a house from that money.
Akasema nenda kajenge nyumba kupitia fedha hii.
Go and marry wife from that money.
Nenda kaoe mke kwa fedha hii.
Go and travel to Tanzania from that money. Let us see.
Nenda usafiri kwenda Tanzania na fedha yako hiyo.
I learned a lesson that day.
Kwa hiyo
When I'm on my last card, my last money,
nilijifunza kitu. Napokuwa na fedha yangu ya mwisho
that cannot feed me for 1 week,
ambao itanilisha kwa wiki nzima, hainilishi kwa wiki nzima, haiwezi ikatatua matatizo yangu, haiwezi ikanipa mke, haiwezi ikanipia tiketi.
that cannot solve my problem, that cannot give me a wife, that cannot buy airplane ticket from it.
Kwa hiyo nitachukua fedha ile nitatoa, kwa sababu haitanisaidia yale mahitaji yangu yote.
You can't just let it go. Let me abandon myself to God.
Nitaitoa ili nibaki mimi mwenyewe kwa Mungu.
Amen.
Amen. Na senti ya mwisho mfukoni, usijiulize kwamba nikitoa hii nitaendaje Mbalizi, nauli nitapata wapi? Anasema toa, afu wewe ujiachilie kwa Mungu. Ndio ile ya Mwamposa, tujimalize.
Stop holding on to what cannot solve your problem.
Amen. Amen. Amen.
Yes, thank you, doctor. Stop holding on to what cannot solve your problem.
Yeah, amen. Kwa hiyo hiyo fedha hata ukibaki nayo haitatatua matatizo yako.
What? Can I marry with 1,000 shilling?
Matatizo yatabaki pale pale. Kwa hiyo
Or women are so cheap in that?
hivi unaweza kuoa kwa shilingi 1000?
Women are so, let me cause you to laugh.
Ha?
Or are women so cheap in Tanzania? You can marry with 1,000 shilling?
Hivi unaweza kuoa kwa shilingi 1000?
See, don't put me in trouble.
Kwa ukiwa na hiyo mtolee tu Mungu, mtolee Mungu vyote.
Give it to God. I give it. Let God sort me out.
Alafu mwache Mungu afanye kwa ajili yako.
I'm holding on to 1,000 shilling.
Amen.
1,000 shilling, my Lord Bishop. From there, I want to buy a pair of shoes, 1,000 shilling. I want to marry, 1,000 shilling.
Unaweza ukaoa au unaweza ukanunua,
I want to build a house, 1,000 shilling.
unaweza kujenga nyumba kwa ajili ya 5,000.
I want to buy fine shoe like doctor. Look at the shoe.
Unaweza kununua suti kama hivi kwa shilingi 5,000.
The shoe is shining more than my own shoe.
Unaona hivi?
Eh? 1,000 shilling.
Unaweza kununua viatu kama hivi kwa shilingi 5,000.
I'm fooling myself.
Nasema
I better release it to the Lord.
hayo yote ni vizuri ukamtolea Mungu.
He give bread to the eater
Mungu ametupa pumzi
and seed to the sower.
na ametupa mbegu kwa ajili ya kupanda.
Know the difference between eating and sowing.
Na tunakula alafu tunapanda.
What you should sow, don't eat.
Wewe unatakiwa upande na sio kula.
Let me say it again. What you should sow, don't eat.
Unatakiwa upande.
kile unachotakiwa kukipanda usikile.
Ndo yani anazungumzia unatakiwa upande kwanza, alafu au kile unachotakiwa kula, kile unachotakiwa ukipande usikile.
What you, okay. Thank you, sir.
Yes.
What you should sow, don't eat.
Kile unachotakiwa ukipande usikile, yani usile mbegu.
When you tell yourself, this one is a seed, this one is a seed, it should be sown
Amen. Sasa unasema hii fedha ni mbegu. Kwa hiyo hiyo mbegu lazima uipande ili izae.
so you can multiply. Sometimes, like I told you, he may not give you money back.
Uipande ili izae. Mungu
He may not give you money back.
kwamba hatakupa fedha tena.
He doesn't promise that in the Bible.
Na hiyo haijaahidiwa hivyo kwenye Biblia kwamba hatakubariki.
But he will bless you. That can just be a turn around your children in school, they began to have Division 1.
God does people understand it. They began to pass. They began to pass. You'll be surprised.
Anazungumzia kwamba Mungu atakubariki watoto wako huko shuleni watafaulu vizuri.
Just bring a godly man to your life who's going to love you and make you all you want to be in life.
Anasema unapofanya vizuri kwa Mungu, Mungu atakupenda na utaishi maisha mazuri.
Atakupa mtu wa Mungu kwenye maisha yako.
Na utaishi maisha mazuri.
Apostle Paul said some people, they sow.
Mtumishi Paulo anasema watu
They sow little, sparingly, they sow.
wanapopanda kidogo na wanapokwenda kuvuna watavuna kidogo kile kile.
When they want to reap, they also reap little. Some they sow abundantly, they sow.
Wengine wanapanda vingi, wanapokwenda kuvuna wanavuna vingi pia.
When they want to reap, they reap abundantly also. This is my message for you this morning.
Kwa huu ujumbe ambao nimeachilia kwako leo,
Yes, let's celebrate the Lord for that.
piga makofi namna hiyo, piga makofi namna hiyo, piga makofi namna hiyo.
I challenge you from today.
Ninakupa changamoto kuanzia leo.
Begin to live your regular giving. Regular giving.
Unapokuwa unapiga hatua,
One day I promised the Lord.
Mungu ametuahidi.
I said, the first 1 million naira you give me, I'm going to give it to you.
Anasema milioni 1 utakayonipa mimi leo.
Because I was in a meeting, a man gave a testimony like that.
Nilikuwa kwenye mkutano, mtu mmoja akatoa ushuhuda kama huo.
He said, God, the first 1 million you give me, I'm going to give it to you.
Akasema, Mungu, milioni utakayonipa ya kwanza na mimi nitakurudishia.
He has forgotten he made that promise to God.
Amesahau ahadi aliyotoa kwa Mungu.
When the first 1 million naira came,
Alipopata ile milioni 1
he said he nearly ran mad.
akasema,
Ah, money has come. Money has come.
asema fedha zimekuja, fedha zimekuja.
It's many years ago.
Ni miaka mingi iliyopita ambayo sasa hivi ana fedha.
Many years ago. 1 million is a huge amount of money there. They went to the wife of the shop.
Alikwenda na mke wake dukani.
Close, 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 close the shop, close the shop. Money has come.
Akasema, yani alimpeleka mke wake pale dukani, wakawa wananunua tu vitu vya gharama.
Close the shop. The wife said, I close.
Akasema, yani mke wake alikuwa ana duka. Alipopata tu fedha, alienda dukani akamwambia, funga duka, fedha zimeingia. Funga duka twende Mbalizi huko tukatembea.
The wife said, I close by.
Mke wake akasema,
The wife said, I close by 5. This is 1 o'clock. I said, close, close the shop.
mke wake akasema, mbona huwa anafunga saa 12? Akasema, funga, funga, funga twende.
He said he bought chewing gum.
Funga twende.
He bought chewing gum, chewing gum, chewing gum, chewing gum.
Akasema, no? Kuna Big G.
He said he bought chewing gum.
Akasema, nipe Big G.
He was showing.
Anatafuna kila mahali. Huyu alikuwa ni Muhaya sijui.
We threw it down. He said he almost ran.
Anatafuna kila mahali.
He said
Fedha zimeingia mfukoni. Anatafuna kila, yani ule ubisho kwamba fedha sasa zimeingia mfukoni. Funga duka twende tukatembee. Na Big G mkononi.
he almost ran mad.
Kwa hiyo hiyo yote alisahau ahadi aliyotoa kwa Mungu kwamba ukinipa ile milioni 1 nitakurudishia.
He had all kinds of plans already.
Kwa hiyo akawa na mipango yote ile ikawa imeharibika.
In the evening when he settled down already,
Kwamba mchana
the Holy Spirit came to him.
jioni
The Holy Spirit came to him.
Roho Mtakatifu akamjia sasa.
You promised me your first 1 million and you're going to give it to me.
Akasema, uliniahidi milioni 1, mbona hujanipa? Ndio akaanza kusikitika sasa baada ya kuziteketeza.
Yeah, he has forgotten.
Amesahau yote.
You said the first 1 million I gave you as a profit, you give it back to me. He said, oh my.
Akasema, milioni 1 uliosema nitakupa kama faida, utanirudishia.
Why
Sasa hujanirudishia.
did I make this promise in the first place?
Akaanza sasa kujilaumu kwamba kwa nini nimefanya haya yote.
Oh, oh.